Yes, ni wakati mwingine tena tunakutana hapa kuweza kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo, hasa zile ambazo zinakuwa zinajiri hapa nyumbani Tanzania. Nikualike sana wewe ambaye ni mfuatiliaji wa Jamii TV, lakini kwa wale ambao bado hujaweza kujiunga nasi, basi tafadhali jiunge nasi kwa kuweza kubonyeza kitufe hicho chekundu moja kwa moja, basi utakuwa umejiunga na familia ya Jamii TV. Karibu sana niweze kukujuza kipi hasa ambacho kimeweza kuendelea katika soka la Tanzania. Nikwambie tu karibu sana, ukaribie kweli kweli. Na acha basi niweze kujuza taarifa ambayo imeweza kujiri na iko mikononi mwetu kwa siku hii hapa ya leo, ni ya kumuhusu Luis Jose Miquissone, aliyewahi kuwa pia mchezaji wa klabu ya Simba ambaye alicheza kwa mafanikio makubwa, na utakumbuka lile goli ambalo aliwahi kuwafunga Ahly ya pale nchini Misri, na hatimaye basi Al Ahly wakaweza kumsajili kijana huyo kutoka kunako ardhi ya pale nchini Msumbiji. Sasa ninayo taarifa nzuri zaidi ya kukujuza wewe mwanasoka wa Tanzania, lakini pia na wewe ambaye ni mfuatiliaji wa klabu ya Simba ama shabiki wa Simba. Taarifa nzuri zaidi ni za kumhusu Jose Miquissone ambaye alicheza kwa mafanikio kama nilivyokuambia awali, lakini kwa hivi sasa anakipiga kunako klabu ya Al Ahly ya pale nchini Misri, na ukizingatia nafasi yake imekuwa si nzuri sana, na amekuwa akipata kwa ufinyu zaidi katika kikosi kile cha Al Ahly ya pale nchini Misri ambayo inafundishwa na kocha kutoka pale katika nchi ya Afrika ya Kusini. Hapa namzungumzia Pitso Mosimane ambaye anakifundisha kikosi hicho, na utakumbuka pia ameweza kuongeza mkataba wa takriban miaka mitatu kama sio miwili, basi kuendelea kukinoa klabu ya Al Ahly pale nchini Misri. Na kubwa zaidi, Pitso Mosimane ameweza kuifanikishia Al Ahly kuweza kutoa mataji takriban matatu ya klabu bingwa barani Afrika. Hili ndio kubwa zaidi. Sasa Luis Jose Miquissone, utakumbuka msimu wa mwaka jana pia waliweza kuondoka na Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama aliweza kujiunga na klabu ya RS Berkane pale nchini Morocco, lakini mambo yake hayakwenda sawa, na kwenye kipengele ambacho kilikuwepo katika ule mkataba, kwa namna ambavyo Simba wao walitueleza wana michezo, ni kuhusiana na kwamba mchezaji Clatous Chota Chama kwenye kulikuwa na kipengele kwamba endapo atashindwa kuendelea katika klabu ya RS Berkane ana uwezekano mkubwa zaidi wa kurejea kunako klabu ya Simba, na hivi majuzi tumeshuhudia ameweza kurejea kunako klabu ya Simba Sports Club. Sasa wacha tuangazie hili la Luis Jose Miquissone. Kuna taarifa kwamba Luis Jose Miquissone anaweza karejea kwa mkopo kunako klabu ya Simba Sports Club, na hii ni kutokana na kuwa na nafasi finyu hasa katika kikosi cha timu ya Al Ahly pale nchini Morocco inayonolewa na kocha Pitso Mosimane kutoka Afrika ya Kusini. Na kubwa zaidi ni kwamba kwenye ule mkataba, kwa namna ambavyo Simba wao walieleza umma wa Tanzania na umma wa michezo, alieleza kwamba Luis Jose Miquissone endapo klabu ya Al Ahly itahitaji kumtoa kwa mkopo ama kumuuza, basi anaweza kurejea kunako klabu ya Simba. Hii ni moja tu kati ya vipengele ambavyo vilikuwa katika ule mkataba wa Luis Jose Miquissone ambaye anakipiga katika klabu ile ya Al Ahly. Kwa hiyo macho na masikio ya wanasimba wengi ni kutaraji ama ni kushuhudia basi Luis Jose Miquissone akihitaji pia kurejea kunako klabu ya Simba Sports Club, klabu ambayo aliweza kuitumikia kwa mafanikio makubwa. Wengi walipenda kumuita Konde Boy. Hii ni kutokana na namna ambavyo kimo chake na namna ambavyo alikuwa akicheza. Alikuwa ni kiraka, unaweza kusema hivyo pia, anaenda nyuma anarudi mbele pia na kuendelea kufunga pia mabao. Unakumbuka lile bao ambalo aliwahi kuwafunga Al Ahly, ambapo liliwapa nafasi kubwa sana Simba kuendelea na mashindano. Hiyo ndo taarifa ambayo nilipanga kukusogezea leo. Hii ni Jamii TV. Karibu sana uweze kusubscribe kama bado hujajiunga nasi, basi karibu sana uweze kujiunga nasi kwa kubonyeza kitufe chekundu, basi moja kwa moja utakuwa umejiunga na familia ya Jamii TV.